Na leo ilikuwa tuwe na baraza la madiwani kwa maana ya kujadili masuala mbalimbali ya halmashauri, lakini kwa bahati mbaya quorum ya wajumbe haikutimia. Hadi saa 5 6 wajumbe waliokuwepo ni kama 9, na hapa hadi saa 6 na madakika imefika 10, wamefika 10. Lakini kwa mujibu wa baraza letu quorum inayotakiwa ni wajumbe sio chini ya 20, kwa sababu kuna madiwani 37 pamoja na mbunge. Sasa kutotumia kwa quorum ambao wamekuja wajumbe 10 kati ya 36, si kweli kwamba mambo ya posho. Mimi nadhani hizi siasa za maji taka zinazoendeshwa na Chama cha Mapinduzi na mkurugenzi ni siasa za chuki, za uongo, fitina na unafiki. Posho haijaanza leo wakati Chadema inaongoza hii halmashauri. Waliokuwa wameweka hizo posho mpaka hata sijui posho ya madiwani, sijui posho gani, ni CCM, sio Chadema. Kwa hiyo hakuna posho ambayo Chadema imekuja hapa ikaanza kusema tuweke posho hii, sijui tutoe hii. Wao ndio wanahangaika na posho, na hizo posho wanazizungumzia kwa maana ya kutafuta kiki ya kisiasa, ionekane kwamba Chadema kazi yao ni kudai posho, jambo ambalo si kweli. Tumeshafanya kazi vya kutosha kujitolea, mpaka hata kule vijijini tunajitolea bure, nani anatulipa chochote usiku na mchana. Kwa hiyo nataka kusema kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni ya 8, kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni ya 8 inaeleza kuhusu akidi kwamba kama haijatimia inatakiwa iahirishwe kikao na iitishwe tena. Kwa hiyo swala kama wajumbe wajaja sio kukimbilia posho, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja hapa kwa ajili ya posho. Posho ni kitu kwanza, posho ni mshahara. Useme kwamba usipopata sasa posho ndio maisha yako yatakuwepo hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza, mkurugenzi ameshindwa kabisa kufanya utawala wa sheria, utawala unaozingatia kanuni, taratibu za uendeshaji wa halmashauri. Na sasa ameenda mbali zaidi, anasema anaweza kuendesha halmashauri bila madiwani na anajifanyia vitu vyake mwenyewe. Kwa mfano, kulikuwepo na fedha tulizitenga toka sasa ni mwaka mmoja karibu na miezi 4, shilingi milioni 100, milioni 150 kwa ajili ya kujenga jengo la OPD, kwa maana ya jengo la mapokezi ya wagonjwa hospitali ya Utume ambayo sasa hivi ni hospitali ya wilaya. Kulikuwepo na shilingi milioni 120 kwa ajili ya kununua gari la Land Cruiser Hardtop. Kwenye finance tukamwelekeza nini cha kufanya. Ameleta mapendekezo yake kwenye finance. Finance kakataa, anaondoa zile fedha zote kwenye hospitali ya wilaya, amezigawa, akapeleka sijui kununua sijui GPS milioni 50. Hizo ni fedha za afya, na ukumbuke Seliani sasa hivi haipokei wagonjwa, wanapeleka wote kwenye hospitali kwa sababu ya Seliani tumevunja mkataba nao. Anaenda ananunua GPS, sijui kutengeneza magari. Sasa finance ilipomkatalia ndiye anaanzisha siasa za maji taka na anatafuta kiki. Sasa hawezi kutuburuza. Yeye mwenyewe hapo alipo amekosana na watumishi wote hapa, wakuu wote wa idara wote aliowakuta amewafanyia fitina, amewaondoa. Hakuna hata mkuu wa afya ameomba kuondoka kumwacha kwa sababu ya tabia zake za kutopenda kusikiliza watu wengine. Sijui mwanasheria naye ndio ameondoka, nani elimu msingi ameondoka, nani injinia wa maji ameondoka kwa wakati mmoja. Yeye ni nani asiyeweza kuelewana na watumishi wenzake, asiyeweza kuelewana na madiwani, na anasema anaweza kuendesha halmashauri bila madiwani. Sasa ishu yake ya kutangaza kila kikao ikija iwe ni ya watumishi, anazungumza madiwani posho, ikija sijui mkutano wa hadhara posho. Hii posho ni sisi ndio tumewa, Chadema ndio imeweka au ilikuwepo? Kwa hiyo asisingizie posho, aelezee kinaga ubaga jinsi alivyokuwa na heshima na asivyo, yani ameshindwa kuendesha halmashauri kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo, na hakuna mtu yote ambaye anagomea shughuli za wananchi. Mbona niko hapa?
Niko hapa, makamu yupo na madiwani wengine wameondoka hapa sasa hivi. Kanuni ya 8 nikusomee vizuri uelewe, sababu halmashauri ya uongozi kwa fikra za mtu anavyoona. Nasikia kanuni ya 8 inasema hivi, kanuni ya 8, kanuni ya 8 4, kanuni ya 8 4, endapo wajumbe waliohudhuria mkutano hawatafikia akidi ya mkutano, mkurugenzi atauahirisha mkutano huo na kuitisha tena ndani ya siku 7. Tumeelewana? Hiyo ni kanuni ya 8 4 fungu la 4.
Na sio wewe unayepaswa.
Sio mimi, sababu yani yeye ni katibu wetu ambaye ndiye alipaswa sasa kukaa chini kusema kwa nini waheshimiwa hawa kora haijatimia, wamekuja sio hata nusu, ni theluthi. Yeye sababu yeye ndio mwitisha mkutano. Kwa hiyo yeye hana heshima. Kila kikao ni kudhalilisha madiwani. Posho. Hata mtu hajaongea hata posho, hata mtu mwenye haja na hiyo posho, hata akitaka asilipe moja kwa moja. Na kwa kuwa amesema anaweza kufanya kazi bila madiwani, sisi ni wawakilishi wa wananchi na hawezi kuwa na uchungu wa jimbo hili la Arumeru Magharibi, halmashauri ya Arusha DC, hawezi kuwa na uchungu na wananchi wake kuliko sisi ambao ni wazawa tunaojua. Sisi ndio tumekuwa na wale wananchi, tunajua shida zao, tunajua kero zao. Kwa hiyo asidanganye umma wala asijaribu kuteteresha kwamba huo sijui ni posho. Hiyo ni propaganda na siasa za maji taka. Na hao madiwani wa CCM wanaoongea tumeshawazoea, kila siku anaongea, akisimama hawana tena hoja nyingine, ni posho tu. Utafikiri Chadema ndio imeweka hiyo posho. Hatujawahi kupanga posho na hakuna mtu mwenye kazi na posho. Hapa tuna watu wenye mali zao, kuna watu matajiri, madiwani matajiri. Hakuna mtu anayekuja kusubiri posho ya shilingi 50,000 useme ndiye anategemea. Watu wana mali zao, watu wamejitosheleza. Tunachojaribu kuangalia madharau, kiburi, kutozingatia sheria, kanuni na taratibu. Tumsikilize mtu mmoja tu kwa kichwa chake, amevuruga wataalamu kule. Kwa hiyo anataka tena kuja kutuvuruga sisi. Anatafuta kiki ya kupanda cheo kwa sababu ya ugomvi.
Sasa kiutaratibu leo ungepaswa kufika kwenye ukumbi wa baraza kwenye mkutano pale, ama ungepaswa kukaa ofisini
Narudia tena. Kanuni ya 8(4), na nimesoma na umesikiliza vizuri. Inasema hivi, kama akidi mkutano umeahirishwa, akidi haijatimia, anayepaswa kuahirisha mkutano ni mkurugenzi ili ipangwe siku nyingine.
bila wewe kuwepo?
Hey, mimi si nipo, silitakiwa, yani kwa kanuni mimi nilitakiwa kikao kikikamilika ndio nivae joho ndio niende kwenye mkutano. Sababu katibu ameandaa mkutano. Sasa katibu kama hajaandaa mkutano, mkutano haupo. Mwenyekiti niko hapa, naenda kumkuta nani? Naenda kuahirisha mkutano upi sasa? Kwa sababu mkutano ni wajumbe. Sasa mimi mwenyewe naenda kuahirisha mkutano upi? Na ndio maana kanuni ya 8(4 inaeleza wazi kinaga ubaga.
Sasa kwa sababu kumeonekana kwamba kuna msigano hapa na pale kati ya nyie na mkurugenzi, sasa hatima haya yako wapi? Kwa sababu yale ambayo mngepaswa kujadili leo hamtajadili tena.
Swala la kutojadili, kanuni za uendeshaji wa halmashauri ziko wazi kwamba kutokufanyika kikao leo haimaanishi kwamba itazuia kwamba vikao sasa zisifanyike kwa sababu leo haijafanyika. Shughuli za halmashauri ziko pale pale, vikao viko pale pale kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sababu hicho ndicho ninachotaka kusema. Kama watu wamekuja na perception zao kutaka kuongoza kwa akili zao bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na kama ukitaka kuendesha masuala ya serikali kwa akili zako bila kuangalia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na bahati nzuri walioweka hizi kanuni ni watu wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, sio sisi. Sisi tumekuta. Kwa hiyo sisi tunafanya nini? Tunajaribu kuzingatia hizo sheria, kanuni na taratibu. Sasa wao waliotengeneza hizo kanuni hawazitaki, wanazikanyaga. Kwa hiyo sasa tushirikiane nao kuzikanyaga? Hapana, tunasema hapana. Hata baba wa taifa alipokuwa akizungumza alisema hivi, kama tutaruhusu viongozi kutozingatia sheria, kanuni na taratibu na kukanyaga sheria, hii ni hatari kubwa. Na hapo usidanganywe kwamba kuna maendeleo au kuna nia njema. Hapana, hata kidogo. Alisema hivyo kwenye hotuba zake.
Kwa hiyo kwa sababu kuna fedha baadhi ambazo zimeelekezwa sasa na mkurugenzi kwenda kufanya kazi bila kupitisha. Kuna fedha yote mkurugenzi anaruhusiwa kuitumia bila madiwani?
Haruhusiwi, haruhusiwi, haruhusiwi hata kidogo. Na akifanya hivyo, kwa sababu ana ubabe, anasema mimi naweza kufanya, naweza kuamua. Akifanya hivyo, halmashauri mwisho wa siku Ukaguzi ukifanyika na maodita ikikutwa queries, ina maana yeye atakuwa liable, kwa sababu mwisho wa siku taarifa hizo zote za ukaguzi inatakiwa ipite kwenye baraza, baraza lirizie, ndio imruhusu mwenyekiti na mkurugenzi kusaini kwamba ni document halali iliyotekelezwa kwa shughuli za halmashauri. Kwa kama akifanya, anajifanyia kwa kichwa chake mwenyewe na si kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.